Mimi ninachokiona naona it's like, yani sasa hivi kiukweli Sabra na Queen Darleen wanavutana jamani, yani hawa watakuja kuana na pressure, na mimi naweza nikasema vita bado ni ndogo, yani ndo kwanza kumekucha, bado ekaeka hazijakolea vizuri. Anyway, tunajua Sabra pamoja na Queen Darleen wanalipizana bwana. Sasa ndo hivyo, Sabra kaamua kufanya bonge ya party baada ya kuona kwamba bwana amemkosa, amemshindwa, akaamua kufanya bonge ya party. Huwezi amini mpaka watu wanazungumza, anasema jamani. Naye akaja katika Instagram page yake kwenye Insta story akaposti clip moja hivi ya taarabu, anasema yenyewe inasema taarabu kwa hilo hujanikomoa. Alafu alivyoiposti akaposti na mikono, alafu akawa anasema kesho nashusha mzigo mpya, karibuni sana Mrs Someone, akavimoji vya I love you, I love you, akaweka vimoji vya kushukuru. Sasa mimi nina swali. Sasa mimi nina swali jamani kwamba yani ameposti Sabra, kwani amemaliza eda? Lakini one day niliona ameposti akasema amemaliza eda. Naona sasa ameamua kujiachia. Kinachoendelea sasa hivi ni wanakomoana, yani Sabra anajibu, Queen Darleen anajibu, yani hawapoi hawaboi, yani mji umechangamka mpaka raha. Sasa Queen Darleen na yeye atamua mwenzake, maana sio kwa mbwembwe hizi. Aliposti na kuambia kitanda ameweka maua na kuambia akaweka na lavu, akaonyesha kitanda jinsi ambavyo amekiremba. Naye Sabra jana akaposti clip ya video ikionyesha amefanya sherehe. Yani sasa hivi ukiachika bwana ni unafanya sherehe tu, nakwambia hamna haja sio kunungunika, kulia, sio kwenda kulazwa. Yaani naona wanawake sasa hivi wamechafukwa, na hivyo unaambiwa wanawake ni wengi kuliko wanaume. Yaani sijui huku tunakoelekea jamani, da ni hatari. Hii vita ndo kwanza bado mbichi, yani mbichi haswa, mambo ni mengi, heka heka za kutosha. Na Sabra ndo hivyo ameonyesha kwamba tayari yuko kwenye penzi jipya. Mtamfanyeje? Bidada ameamua ku move on na ame move on vizuri, nakwambia ame move on kabisa, ame move on serious. So ile ku move on, una move on ujielewi au ujiamini, no. Mi naona bibie Sabra ameamua ku move on kabisa kabisa, yani this is for good, ameamua ku move on kabisa. Kwa hiyo bado mambo ni mengi, heka heka jamani mjini, watu wameanza kuzungumza. Kwa mfano kuna mtu mmoja alikuja akaniambia it's like hivi hawa kwa nini tu kila mtu asiishi tu maisha yake wakakul, wakaelewa tu kwamba mwanaume huwa anatulia anapopataka na hamna haja ya vita, kwa sababu huu mchezo huwaga ni mkubwa, yani leo huku kesho huku, basi kutupiana mipira. Lakini mimi nikaona maybe unaona anavyoamua kufanya hivyo Queen Darleen ni anaamua tu kumkomoa Sabra, kumuonyesha kwamba ndio unaye bwana mpya, tuonyeshe tuone. Lakini mimi najua bana, hii vita wangetulia tu, kila mtu angefanya kwanza mambo yake, alafu baadaye ndo waje waonyeshane. Lakini naona sasa hivi wanaume wamechafukwa, yani sasa hivi ukiachika bwana, naona watu ni sherehe kabisa wanafanya sasa hivi, hamna eti kulia sijui huzunike, hamna. Wanawake sasa hivi wamechafukwa, yani ukiachika mtu ni anafanya sherehe kabisa, alafu baada ya muda mchache anakupostia bwana wake mpya. Kiukweli sasa hivi Sabra anaamua kumnyoosha na yeye Queen Darleen, hakai kinyonge, ameamua kufanya lisherehe. Yani ni mambo mengi kiukweli. So yani hii inaonyesha kabisa ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo watu wengi wanavizungumza, lakini vinakuja kuwa na uhalisia ndani yake, kwa sababu kipindi kile wakati Isihaka anafunga ndoa na Queen Darleen, watu wakaanza kusema jamani, oo, yani jamani hawa mambo yao yatakuwa sio mazito, lakini ndo hivyo Queen Darleen na mashoga zake mji una mambo sasa hivi jamani. Kwa hiyo sherehe ya Sabra kupewa talaka tatu ameamua kuifanya, unaona. Kwa hiyo Sabra amepewa talaka tatu, ameamua kufanya sherehe. Kwa hiyo na yeye Queen Darleen akaamua na yeye afanye sherehe. Kwa hiyo siku Queen Darleen akiachwa tena, sijui sura yake ataiweka wapi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, si wenyewe tunajiuliza what's going on, mbona kuna vitu sielewi na sielewi kiukweli why. Okay. Anyway, ila Sabra mimi naweza nikasema kwamba huko alipo huyo mwanaume ambaye amempata mpya, yeye aendelee tu jamani, yani aendelee kuenjoy, aendelee tu kujisikia yuko sehemu fulani hivi amazing, kwa sababu yamkini hujui nini kitatokea. Wengi wanauliza sana kwamba Queen Darleen anajiachia, anakuambia anajisahau kwamba Anatuma vijembe, anajisahau kwamba alitupiwaga vijembe, anajisahau kwamba huyo huyo Isihaka alikuwa anamwanika, anajisahau na vitu vingi sana. Kwa hiyo watu wanasema kwamba anatakiwa awe na kumbukumbu Queen Darleen, asijisahau sana. Unaona, kwa sababu hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi especially kwenye mitandao ya kijamii, jinsi wanavyojiachia, yani kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo watu wanauliza maswali mengi sana kwamba kwa nini tu askulu asitulie, kama amebahatika kumshikilia bwana. Sasa sometimes naye hatulie, akae na bwana, asipende sana mambo ya mitandao, atulie, yani akuwe mpole kama kipindi ambavyo alikuwa ameachwa. Lakini mimi nikaja nikagundua kwamba wanatambiana bwana, unaona yes, wanatambiana. Kwa hiyo hiyo katika kutambiana ndo basi kila mmoja anaona kama mwenzake, unaona zile yes, kama mimi yani huyu lazima nimkomeshe au lazima nimuonyeshe. Kwa hiyo sasa hivi wanatambiana, na kutambiana huku ni kubaya nyie, kwa sababu mwisho wa siku watakuja kutoana roho hawa, nakwambia. Ila ndo hivyo bwana, ndoa za Instagram zina gharama sana, ndoa za wasanii alafu zikawa zimewekwa kwenye mitandao ya kijamii huwa zinaekaeka, zina gharama nyingi sana, na kosti zenyewe ndo kama hivi ambavyo tunaona sasa hivi. Anayetamba sasa hivi mjini Queen Darleen anatamba na bwana, lakini naona naye isiwe kesi isiwe deni, naona naye ameamua tu kuonyesha na kudhihirisha kabisa ya kwamba hajali, amempata na yeye bwana mpya. Kwa hiyo Sabra naye ameonyesha kwamba naye bwana mpya mjini. Kwa hiyo msione kama yani yeye ndo mnyonge sana, hapana, ameamua tu kutuonyesha kwamba hata na yeye ana sehemu fulani bwana anapumzika zake, ana sehemu anajituliza zake. Kwa hiyo msimnyanyase sana na kumuona kama yeye ni yatima wa mapenzi. Huyo Isihaka wewe baki naye tu, wala mimi hata sina shida naye. Na ndo maana ameamua kufanya na kufuru, akaamua kufanya sherehe na kuambia sasa hivi huu mji huu una mambo sana, yani mji huu mjini umechangamka na una mambo mengi kiukweli. Sasa sisi tunakaa tunatulia tu, tunasubiri, kwa sababu we all know kwamba hivi vitu bana vinakuaga na muda tu. Yani kuna sometimes kuna muda ukifika kila kitu tu kinajieka wazi na unakuwa tu unaelewa kwamba ni hivi na hivi. Kwa hiyo watu wengi wanauliza maswali mengi sana kwamba itakuwaje, kwa nini wanatambiana, je, mmoja wao akija kuacha hivi atakuja tena kwenye mitandao ajitambie na nini na nini. Maswali by the way yanakuwa mengi, lakini naona Sabra naye imebidi sasa asiwe mnyonge tena. Kwa hiyo akatupostia na akasema kabisa usiruhusu mtu akakuharibia amani yako au akakurudisha kule kulikotoka, maana huyo ni sawa na mchawi nyie. Sabra ana maneno na kwambia ni hatari na nusu. Hivyo wake wenza wameanza kulipizana, yani huu mchezo bado, hii vita ni ya moto, haijachangamka.